Ile category ambayo ilikuwa na washiriki wengi sana. Sasa ndo hii hapa, na huyu ndo kinara wa category hiyo. Unaweza kuotea ni category gani? Tunazungumzia HIP na HOP, hip hop, na huyu ndo the best one. Sasa tuweze kujua kapitia changamoto gani na je, kajifunza nini kupitia hii, maana ni category ambayo ilikuwa na washiriki wengi kuliko category zote. Yaweza kujitambulisha, unaitwa nani na je, ulipitia changamoto gani mpaka afikia kuchukua tuzo hii?
Yeah, kwa majina naitwa Andrea Samsoni, ila jina la kazi wanapenda kuniita Untouchable 01. Yeah, nawakilisha sana wanangu from Team Fire. Yeah, pia nimeshiriki katika nashukuru sana Mungu nimechukua tuzo hii. Changamoto bro zilikuwa ni nyingi sana. Changamoto zilikuwa ni nyingi, watu wanaachana pale. Yeah, watu wanafanya kazi, lakini mimi nahisi kilichonipa preference zaidi ni ubunifu kwa kazi yangu, maana ukiangalia mistari yangu kidogo ilikuwa ni tofauti. Nimejaribu kustiki kwenye mada moja kali sana inaitwa nguvu. Ya vitu kama hivyo.
Unaweza ukatupa kidogo mstari ule ambao ukafanyisha mpaka majaji wagwae kwanza, afu na kujaza max nyingi?
Ya, naweza Nikakumbuka pale nilisema kwamba kuogopa kwa nyoka ujue ni nguvu ya sumu, confidence kwa moka ujue ni nguvu ya ndumu, kiburi cha baba nyumba ujue ni nguvu ya room, chuoni kupata mchumba ujue ni nguvu ya boom.
Tugee kidogo.
Nahisi huo mstari uli
E bwana, ujue hiyo ni nguvu ya bumu mpaka mchizi kachukua hii hapa, ujue ni nguvu ya Uni Awards. E bwana, anasema na mstari mmoja ambao atakuachia kama vijana.
Watu hawajajua ninatokea chuo gani, au sio?
Okay.
Yeah, naweza nikaelezea kwamba fika Ubungo stand then drive to Mabibo, utaliona soko then drive to the middle. Hatua moja mbili tatu kiuhakika ndio utakuwa ushafika kwenye chuo cha taifa, au sio? NIT pale.
Bwana natosha, huyu hapa ndo the best hip hop artist na wameshiriki wengi sana, lakini huyu ndo the best one. Sasa tuangalie na wengine ambao wameweza kushinda, usikae mbali.